Na mchezo umemalizika, hatimaye ile furaha ya wananchi huenda ikawa imerudi sasa rasmi. Kile kiwango ambacho umekiona cha wachezaji wa Young Africans na kiwango cha wachezaji wa Azam FC, kama mwanasoka umekionaje, lakini pia kama shabiki wa mpira?
Kiwango kizuri, wote wana viwango vizuri na zile timu kubwa. Ukitaka kuangalia ligi ya Tanzania timu kubwa, yani Azam huwezi kuitoa. Kuna Simba, Yanga, Azam huwezi kuitoa. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa kubwa.
Kauli ya kwamba dabi ya leo ndio inaashiria ubingwa, kwamba leo ndio ilikuwa dabi, dabi sio zingine, bado nao unayo kichwani, kwa sababu kuna mashabiki wengine wanasema kwamba Azam na Yanga ndio dabi, kwamba Simba sio dabi saizi kwa Yanga, pengine nao hiyo iko kichwani.
Iko hivyo. Wewe unaona sisi tukicheza mpira na Simba na ukiangalia mpira tunaocheza na Azam, ni vitu viwili tofauti. Yaani Azam anapigwa mpira mwingi sana. Hata ukiangalia msimu uliopita mechi bora msimu mzima Yanga na Azam zote mbili. Kwa hiyo ndio hivyo mpira unachezeka kweli, kwa sababu zile timu zote zina wachezaji wazuri. Yaani ule quality wao yani unaonekana kabisa. Sema Azam wanazidiwa sehemu ndogo kwa sababu Yanga ina wachezaji quality kubwa sana.
Furaha yako sasa iko kwa nani leo? Kwa sababu baada ya mchezo kumalizika kila mmoja amekwenda na furaha ya mmoja ambaye amemuona au wale wachezaji ambao wameona wameiokoa timu. Kwako furaha iko kwa nani?
Mimi na timu nzima, ushirikiano wa timu nzima, na ndio maana tumepata matokeo yale. Kama ingekuwa kuna sehemu ushirikiano mdogo, yale matokeo tusingeyapata. Lakini nashukuru Mungu, ushirikiano wa timu ikaona hapa tulipofikia lazima tutoke na matokeo. Lazima tupate matokeo ili mradi tujiweke vizuri katika msimamo wa ligi.
Sababu za Gamondi leo, lakini pia namna ambavyo amechezesha mfumo wake leo ulikuwa vizuri kabisa, ama kuna chochote kitu cha comment kwa Gamondi namna ambavyo amechezesha timu?
Mfumo mzuri, hakuna mashaka yoyote, ila kitu ambacho kichomisi katika klabu yetu au katika timu yetu kutokana na muda mrefu kidogo, hizi siku 4 5 hizi kukaa bila kucheza kidogo inakuwa changamoto na wachezaji kwenda katika timu ya taifa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu havina muunganiko sawa sawa, lakini na imani timu yetu iko vizuri sana.
Sasa tumuimbe nani kwenye kikosi cha Young Africans? Kwa sababu wachezaji wapo wengi, lakini kuna mmoja tabaki kuwa ni wimbo wa timu, kama vile ambavyo Al Nassr ni wimbo wa Cristiano Ronaldo. Nyie mtamuimba nani kwa sasa?
Yaani ngoja nikwambie, Yanga hii leo ukimwona Aziz Ki kati ya trick, mechi ijayo kuna mchezaji mwingine atafanya kitu kikubwa. Yaani ndio ilivyo, kwa sababu ndio maana nikakwambia Yanga viwango vyao wachezaji vinakaribiana karibiana. Leo si umeona yule nani Yao Yao hajacheza leo. Hajacheza kwa sababu alipata injury mazoezini, lakini ya kawaida alikuwa na uwezo wa kucheza leo. Lakini kocha kwa sababu kaona wachezaji wana viwango vinavyofanana, kwa nini nimriziki mchezaji nimuingize kwenye mechi hii niongeze jeraha lake ashindwe kucheza mechi zingine? Haiwezekani, tupumzishe, mwingine anakuja na cover nafasi, mpira unaendelea.
Tumzungumzie Mzize kidogo, anawafaa saizi kuwa kubaki pale pale au Mzize atafutiwe mbadala au aongezewe vitu, kwa sababu Mzize tumeona leo amedribble vizuri, alichoshindwa tu nadhani ni kutia kambani. Tumzungumzie Mzize kidogo.
Mzize mimi siwezi kumzungumzia sana kwa sababu Mzize ni bado mdogo. Yaani hata Yanga, wewe ukiangalia Yanga ni dude fulani kubwa sana. Alafu ukiangalia na mtu kama Mzize, yani ukija kumchukulia eti Mzize ndio aweze kufiti katika ile nafasi ambayo Yanga wamtegemea moja kwa moja, hapana, bado hajafikia hivyo. Hilo tukimpa wakati, Mzize atakuwa hatari sana.
Kwa hiyo Yanga tuione sasa saizi ikienda kumpiga kila anayekuja mbele, ama ndo tumeishia hapa kwa Azam huko tunakokwenda? Maanake una kibarua na Al Ahly mjomba, usisahau. Yaani baada ya leo una kibarua na Al Ahly hapa hapa kwa Mkapa, lakini pia utaenda kwao.
Al Ahly mkubwa mwenzetu. Al Ahly mkubwa mwenzetu. Wewe ukiangalia hata msimu uliopita sisi tulikuwa finali, tumefika finali ya Confederation, si ndio? Al Ahly kachukua kombe, si ndio? Kwa hiyo sisi tunafananiana mkubwa mwenzetu. Wewe kama hutoamini, tutakuja kukutana naye taifa, afu nitafute, utanioje, mimi nitakwambia.
Huenda kwa maajabu.
Yaani kuna maajabu atafanyika. Yaani kuna maajabu. Kwa sababu ukiangalia hata mpira wa Tanzania sasa hivi, mpira wa Tanzania sasa hivi umepanda kidogo, tofauti na kipindi cha nyuma. Na ukiangalia Yanga ya mwaka huu, ya msimu huu, yaani misimu miwili Yanga sio timu ya mchezo. Kwa Afrika hii wanaijua Yanga ni kitu gani.
Bwana, hatimaye saizi Skudu Makudubela hatusikii mkimuimbaimba bwana, kwa sababu tushazoea wana Yanga mnasema burudani kwa Skudu Makudubela, Skudu Makudubela. Naona mnaanza kumsahau, pengine kiwango hajakionyesha ama vipi jamani?
Hapana, sisi hatuwezi kumsahau Makudubela. Makudubela hatuwezi kumsahau. Makudubela ana kiwango kizuri. Sio mshaelewa? Ila sasa changamoto ipo sehemu moja. Yanga ile Yanga ukimisi mchezo mmoja, Yanga ukimisi mchezo mmoja, ujue nafasi yako kuipata na kwa ngumu sana. Unaelewa? Ukipata nafasi ufanye kile kitu ambacho kinachohitajika. Sijui umeelewa vizuri? Kutokana na nini wachezaji viwango vinafatana fatana. Sijui umeelewa vizuri eh? Sio Makudubela kwamba hajui mpira. Sio kwamba hajui mpira Makudubela. Makudubela yupo vizuri sana. Ila sasa Yanga ile pale ukimisi michezo miwili Ujue nani ule nafasi yako kuipata na kwa nguvu zaidi.
Majirani huko naona
This is
Mjomba hasira eh?
Huyu ni rafiki yangu na gari yake ndio mimi nafungua hapa. Sasa yeye alete tu fye fye, utatembea kwa miguu, gari naondoka nao mimi. Tulikubaliana kabla ya mechi, atakayeshinda ataongea na akifungwa ataongea. Sasa nashangaa mwenzangu kwa kuwa kanizidi mwili na afya, sasa hivi anataka kunigeuka. Kila tutaka tuzungumze, mwenzangu ananikwepa. Why are you kwepa kwepa kabo?
Eh bana, ndugu yangu
Wewe sio
Ni kweli
kwamba mliweka ahadi.
Oh, mimi sina ahadi nayo jamaa.
Ah, wewe. Tupige simu sasa hivi.
Wewe unachotaka Unachotaka Ndio nakwambia unachotaka Wewe
Tupige simu. Tupige simu. Ah, tupige simu. Wewe.
Ngoja.
Au jamaa, mimi tunafanya kazi wote za matangazo.